Karibu sana bwana muungwana mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni Kibiashara Zaidi, utaratibu ambao huwa tuko nao kuhakikisha kwamba tunazungumza masuala mbalimbali. Karibu mno. Mimi naitwa John Lawrence Bokela na leo niko katika kijiwe cha Raha Square Kariakoo kwa wafanyabiashara, tukipiga zetu story bana, na mambo ni mengi sana. Mwenyekiti, habari za wakati huu ndugu yangu?
Nzuri Lupokelwa, karibu kwenye kijiwe chetu cha Raha Square.
Bwana, naona hali ya hewa inatukimbizisha watu.
Hali ya hewa baridi, watu naona leo wamechemka kuamka, mvua ya kutosha.
Mvua ya kutosha. Haya bwana. Sawa, sasa bwana, moja ya habari ama moja jambo ambalo linaajiri sasa hivi na ni vyema tukalizungumza ni kuhusiana na ugeni ambao tuko nao.
Naam. Sawa. Sawa.
Ila sisi tutazungumza katika njia ya kibiashara na upande wa uchumi tunalitazama kwa namna gani.
Sawa. Sawa.
Bwana, Tanzania Msumbiji kimkakati biashara.
Ni sahihi.
Tunafahamu tuna ugeni ambao tuko nao sasa hivi kutoka Msumbiji ambako Dr. Samia Suluhu Hassan yeye bwana amemkaribisha mgeni wake Rais wa Jamhuri ya Msumbiji Daniel Francisco Chapo.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sawa bwana, Tumeushuhudia ugeni huu na wamekubaliana masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya kibiashara.
Ndio. Sawa. Ndio.
Sawa bwana, Na moja ya kitu muhimu kabisa ambacho amekizungumza bwana ni kwamba akizungumza na waandishi wa habari baada ya wawili hao kufanya mazungumzo ambayo tuliyashuhudia ya faragha, baadaye Rais Samia alisema Tanzania na Msumbiji zimekubaliana kushirikiana kutafuta mbinu za urahisishaji wa biashara, kuwawezesha wafanyabiashara kufanya shughuli huru ndani ya mataifa hayo mawili na hatimaye kukuza uchumi.
Naam.
Yaani sasa hivi kunakuwa na biashara huru, kunakuwa na urahisi zaidi kwa wafanyabiashara. Unapiga zako biashara Msumbiji, unapiga zako Tanzania na maisha mengine yanaendelea, kuweka urahisi zaidi. Bwana, hili tunalitazama kwa namna gani? Kwanza kama wafanyabiashara tunapokea kwa namna gani ushirikiano unaoendelezwa ambao bila shaka ulikuwepo tangu zamani, lakini sasa hivi unakolezwa? Mwenyekiti, tunaupokea vipi ushirikiano huu na tunautazama vipi kibiashara zaidi? Karibu.
Kwanza tuwapongeze kwa majina naitwa Rwemamu Elasto Mpembwe, mwenyekiti wa kijiwe cha Raha Square hapa Kariakoo.
Kianza jina lako.
Kwanza tuwapongeze marais wote wawili kwa ushirikiano. Sisi kama wafanyabiashara itakuwa ni fursa, kwa sababu unaweza ukachukua hapa biashara ukapeleka Msumbiji na ukatoa biashara ya Msumbiji ukaleta hapa. Kwa hiyo tukawa tunabadilisha. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara naona ni fursa, na ukiangalia Msumbiji watakuwa wanatumia bandari ya hapa. Kwa hiyo itakuwa rahisi wafanyabiashara wa Kariakoo kujikwamua. Hiyo ni fursa sahihi kabisa.
Safi sana bwana mwenyekiti, yeye kwake ni hayo. Mzee wa mwalimu, ushirikiano upo muda mrefu sana, enzi za Frelimo huko na vitu kama hivyo. Kwa hili linavyokolezwa, wewe unalitazama kwa namna gani? Karibu sana mzee wa mwalimu, ukianza jina lako vizuri.
Asante sana mwandishi wa habari. Mimi naitwa Rogasian Hamisi Masawe au kwa jina lingine Mzee wa Mwalimu au Jamhuri. Uhusiano wa Msumbiji na Tanzania ni wa kihistoria. Uhusiano wa Tanzania na Msumbiji tangu enzi ya Samora Machel na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na ukiangalia Tanzania ndio ni Msumbiji ni nchi ambazo Tanzania ilishiriki kuzikomboa, kati ya nchi za kusini mwa Afrika. Tanzania ilishiriki kuzikomboa nchi za Msumbiji ni mojawapo. Kwa hiyo uhusiano wetu na Msumbiji wa kwanza leo wala jana. Ulianza tangu enzi ya Mwalimu, kabla hata nchi hizo hazijapata uhuru, wakati zinapigania uhuru. Kwa hiyo mimi ninachosema tu ni mshukuru Mama Samia kwa kuyakumbuka yale ambayo alianzisha, urafiki ule alianzisha Mwalimu. Sasa fursa ya wafanyabiashara inategemea sasa na forodha zetu, kwa sababu tulikuwa na wafanyabiashara Msumbiji kwa wakati ule wa Rais Mkapa. Tulikuwa na wafanyabiashara Msumbiji walikuwa wanakuja hapa kwa wingi sana, mpaka mahoteli yanajaa. Bandari zetu zilikuwa nafurika mizigo ya Msumbiji ilikuwa inapitia hapa. Lakini baada ya Rais Mkapa akaja Kikwete hapa katikati mwishoni mwishoni, forodha ni walibadilika, ikawa na urasimu pale. Wafanyabiashara Msumbiji wakawa hawaji tena hapa, mizigo yao ikiwa inakamatwa, inataifishwa. Sasa wale wafanyabiashara Msumbiji wakasepa, wakaondoka, wakawa wanapitia bandari ya Mombasa.
Kama sasa hivi wafanyabiashara wa Msumbiji walikuwa nawaona hawapo tena. Walikuwa wanakuja wanafunga maradio, wananunua nguo, wananunua vitu mbalimbali.
Kwa hiyo kurejeshwa kwa hili sasa,
Kurejeshwa kwa hii inategemea hasa watendaji ambao wanamsaidia Mama Samia, hasa wa forodha na TRA.
na uzuri wamesema wanaanzisha forodha moja kituo.
Na TRA. Kwani waliwafukuza hapa? Si watendaji wa ndio waliwafukuza watu wa Msumbiji na Malawi wasije hapa.
Sawa, lakini kwa kurejeshwa, mzee wa mwalimu, kwa kurejeshwa sasa.
Sasa mpaka tuone watendaji kama watafanya kazi kwa ufanisi. Sasa nategemea kama watamsaidia nani Mama Samia kwa usahihi. Sababu watu wana tamaa, hasa forodhani hapo. Forodhani ndio shida kubwa na bandarini.
Sawa.
Ndio changamoto iliyoko hapo. Na ndio iliwafukuza watu wafanyabiashara wa Msumbiji kuja kununua mizigo hapa na kutia bidhaa hapa. Wakahamia Kenya. Hata Malawi walikuwa wanakuja hapa kwa wingi. Wakakimbia. Hata Zimbabwe walikuwa wanakuja hapa kwa wingi. Wamesepa, wamekuja wanakuja wale wadogo wadogo wa kuokoteza tu.
Sasa ushirikiano ndio umekuwa hivyo sasa. Rais wake tumemshuhudia na mambo yako vizuri. Unalipokeaje hili sasa na kibiashara zaidi unalitazama vipi?
Kama forodhani watakuwa pazuri kama ninavyotarajia, basi biashara itarudi kama zamani.
Na wewe unaiona fursa hiyo, unaona mwanya huo wa kufanya hivyo au sisi ndo hapa hapa tu?
Watendaji kwanza. Maana siwezi kutoa majawabu mapema.
Wewe je?
Wakija hapa ni safi, ni vizuri. Ni vizuri watu watapata maendeleo, nchi itaendelea, serikali itapata kodi ndogo, serikali itapata fedha ya kujenga mabarabara na mahospitali. Ni waitumie vizuri hiyo fursa kama serikali.
Sawa. Ndugu yangu bwana, wewe hili unalitazama kwa namna gani? Bwana, tumeshuhudia Tanzania na Msumbiji zimetia saini mikataba mbalimbali, makubaliano ya uanzishwaji wa kituo cha pamoja cha forodha eneo la Mtambaswala na kubadilishana wafungwa na vitu vinginevyo. Yaani forodha pamoja takuwepo, lakini pia wamesema kurahisisha zaidi urahisishaji wa wafanyabiashara, kuwawezesha wafanyabiashara kufanya shughuli huru ndani ya mataifa haya mawili na hatimaye kukuza uchumi. Tunafahamu wako ambao wanakuja hapa labda kutoka nchi mbalimbali na nini, kuchukua bidhaa Kariakoo na vitu kama hivyo. Kwa kuruhusiwa huku sasa, wewe unaitazama kwa namna gani uchambuzi wako rafiki yangu na ushirikiano huu?
Asante sana mtangazaji. Kwa majina naitwa Agustino Paulo, ni mjumbe wa kijiwe cha Raha. Kama taifa tunaenda kupata uchumi mzuri, kwa sababu hili swala halijaanza leo. Sisi tulikuwa tuna mahusiano mazuri tu tangu zamani, na ndio maana zamani tulikuwa tunaona wa Msumbiji wako wengi katika soko letu la Kariakoo. Ukiachana nao walikuwepo wa Kongo, walikuwepo wa Malawi, walikuwepo wa Zambia. Yaani nchi hizi za karibu zote zilikuwa zinaingia hapa na palikuwa panafurika sana na biashara zilikuwepo. Baada ya ile awamu ya tano haya mambo yalibadilika, yalikuwa ni magumu sana, ila mama amekuja sasa kuruhusu hawa watu warudi tena. Kama taifa kwa kweli tunaenda kupata uchumi mzuri na taifa litapata fedha kweli, kwa sababu sisi hapa tuna bandari yetu ambayo inategemewa na East Africa hapa. Bandari yetu hii tuwajitahidi tu kuepusha kutengeneza pale forodhani ili watu wakija wasipate usumbufu wa aina yoyote.
Safi sana.
Mfanyabiashara anapokuwa anakutana na changamoto yoyote, yeye anakimbizana na biashara, huwa anahama.
Safi sana.
Na hata hawa wa Kongo walihama kwa ajili ya hizo usumbufu wa forodhani. Kwa hiyo kwa kuanzisha na hiki kituo na kuona mama wametengeneza tume ya pamoja ya kusimamia yale makubaliano ambayo yanaenda kufanyika hivi sasa, tutegemee mageuzi makubwa ya uchumi katika nchi yetu.
Kwa kuanzishwa kituo kama hivi cha pamoja.
Kwa hiyo tuseme kwamba hata sisi kwa upande wa wafanyabiashara tuone sasa wale viongozi wetu kutusaidia ili wawe karibu na mama yetu pale, ili atueleze yasije akaja yakawa kama yale ya Wachina ambao wao wanakuja kwa hili alafu wanakuja kufanya kazi nyingine. Na sisi tuelekezwe kwamba je, kama ni tumefunguliwa hizo njia za kwenda kufanya mataifa mengine biashara, ni nini ambacho kimeelekezwa kwa watu ambao tunaenda kule?
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo hapo wewe ndio fact yako ambazo umeziweka. Ulikuwa unahitimishia?
Kwa hiyo tuseme kwamba tunaomba viongozi wetu wa wafanyabiashara wasikae mbali na mama. Mama anafungua nchi kwelikweli, na katika kufungua nchi hii Tunapofunguliwa hizi njia na sisi tujiongeze kwenda kufanya biashara.
Yes.
Sasa tusije tukawa ni migogoro katika nchi zingine, tuelekezwe kwamba ni kipi tunaenda kukifanya. Ni hivyo.
Safi sana. Au unaitaka nayo uchangie? Haya bwana, karibu sana. Ndugu yangu, kuna siku nilikuwa namsifia rafiki yangu mchungaji, leo ngoja nikusifie. Sasa ulipoamkia leo, kesho kalale tena. Ndugu yangu ulikuwa unataka kuweka neno eh?
Habari za asubuhi, naitwa Kasimu Mfaume Jakaya.
Na wakati unachangia pia kwa yule ambaye anatutazama sasa hivi anakuja, aelewe tu kwamba tunaangalia ushirikiano wa Tanzania na Msumbiji ambao tumepokea ugeni, tumeushuhudia wa rais wa Msumbiji kuja hapa, wamezungumza mengi na hasa pia masuala ya biashara na uchumi. Kutanufaisha vipi ama kuna wanufaisha vipi wafanyabiashara ikiwemo Kariakoo? Karibu.
Asante. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kutukutanisha hapa La Square.
Ndio.
Kama nilivyotangulia kusema, naitwa Kasimu Mfaume Jakaya. Ujio wa Rais Daniel Francisco Chapo kwa wafanyabiashara, wanasiasa, uchumi, wanafunzi, kutakuwa kuna fursa kubwa sana. Kwa vile sisi watu wa biashara, milango ipo wazi tangu muda mrefu. Sasa hii ni fursa ambayo wameiweka viongozi wetu wa hizi nchi mbili. Kinachotakiwa tuwe kufanya nao biashara, wasije kufanya wao kama ambavyo wamefanya raia wengine tunaopambana nao hapa sokoni. Kama wamechukua kibali cha kuwekeza, waje kuwekeza. Kama kwenye kilimo wawekeze, kama kwenye kahawa wawekeze. Na nimeona sehemu moja wao wenyewe pia ni wazalishaji wakubwa wa zao la korosho. Ni sehemu ambayo pia tumekubaliana nao, tutafanya nao pamoja. Kuna eneo lingine pia la kubadilishana wafungwa. Kama mtu amefungwa kule, basi tutabadilishana naye kuja kufungwa katika nchi yake. Pia makubaliano ya kubadilishana wanafunzi na uzoefu. Wanafunzi wetu wataenda kusoma Msumbiji na wa Msumbiji watakuja kusoma Tanzania, kubadilishana. Na kikubwa hiyo kituo kimoja cha forodha. Hichi ndio kitakuja kuondoa utata. Kama watakuwa na dhamira ya dhati au watakaekewa mamlaka ya kusimamia hicho kituo, basi Tanzania na Msumbiji nadhani udugu wetu utakuwa unaboreka zaidi, utakuwa bora zaidi kuliko hivi sasa. Kwa sababu kwanza ni ziara yake ya kwanza tangu aapishwe Januari.
Tangu aingie kuwa rais pale.
Tangu aingie kuwa rais ndio ziara yake nje ya taifa lake. Na pia tarehe 15 anatimiza miaka 50 ya uhuru, na sisi wa Tanzania tumealikwa. Sio tu rais, wamealikwa wa Tanzania. Kwa hiyo Watanzania walioko Msumbiji, hii ziara tumealikwa, twende tukahudhurie miaka 50 ya Msumbiji. Lakini kwa hichi kituo cha forodha cha pamoja, tuombee Mungu kikamilike. Biashara ya Tanzania na Msumbiji itakuwa bora zaidi, na hizo nchi zingine zote itakuwa mfano wa kuigwa, nao pia tutaungana nao inshallah.
Sawa. Miaka fulani Kariakoo ilikuwa inasifika kuwa na wateja kutokea pande bwana, watu wa Kongo, sijui Malawi, sijui wapi. Wa Msumbiji vipi ndugu yangu?
Wa Msumbiji tuko nao, lakini sio kwa kiwango kile.
Kwa hiyo naamini inaweza kufungua sasa fursa nyingine ya kuja hapo.
Itafungua kwa sababu kwanza naona hela yao sasa hivi iko juu kuliko ya kwetu. Sababu ukichukua mitikashi 100 unapata karibuni 37,700 ya Kitanzania. Na wale sasa hivi tunamshukuru Mungu wanaanza kuja, kama waliona fursa wanaanza kuja taratibu.
Safi.
Lakini wa Zimbabwe bado tumewakimbiza, wa Zambia waliobaki ni wale wale wadogo.
Kwa hiyo tuangalie na sehemu nyingine pia kama ilivyofanyika.
Kama kaanza na Msumbiji mama, sababu ana nia ya dhati kufungua milango ya kiuchumi. Kaanza na Msumbiji, aje Zimbabwe, aje Malawi, aje Kongo hapa. Kongo tuliumba nao. Kongo tuliumba nao, waliobaki wa Kongo ni wachache sana. Wa Kenya tunawajua. Kwenye biashara hizi za kawaida hatuko nao sana. Lakini mama alivyoanza, tumsapoti, tumuunge mkono, watendaji wake wafanye vile ambao mama anataka. Wizara ya Viwanda na Biashara ipo, na tuliona waziri alikuja tukashare naye mawazo. Nadhani nchi zote ambazo zimetuzunguka, bahati nzuri nchi yetu ina neema kubwa sana. Tumezungukwa na nchi karibuni 7. Kwa hiyo tukifungua milango kwa Msumbiji, hizi nchi zingine kumbe wanaenda vizuri, na yenyewe pia tutafungua naye milango ya kibiashara, uchumi wetu utakuwa.
Na nyinyi Kariakoo mtafanya kazi.
Sisi ndio tumeibeba East Africa yote, Kariakoo.
Acha bana wewe.
Aliongea Waziri Jafo hapa.
Sisi ndio?
Sisi Tanzania, Dar es Salaam, Kariakoo ndio tumeibeba Afrika Mashariki yote.
Ndio.
Kaongea Jafo hapa La Square kwamba tumekupani nafasi kwenye sheria za kodi, katupa nafasi.
Umesikia?
Najua ikitulia Dar es Salaam imetulia Tanzania. Ikitulia Tanzania maana yake imetulia Afrika Mashariki kwenye swala la biashara.
Safi sana. Haya bwana Mfaume aka malizia mwisho Jakaya, yeye amechambua, ameenda mpaka kwenye fedha.
Mzee Alex hapo vipi? Sasa mimi nataka wewe bwana nawe mfanya biashara bwana. Unaposikia anaitwa haya, Mr. Alex, unaposikia sasa fursa kama hivi zinafunguliwa kwamba sasa bwana na Msumbiji wanaweza kuja wakapiga zao biashara na nini, sio tu korosho. Wewe huku Kariakoo mfanya biashara unaposikia kama hizi, je, kuna namna zitanufaika kwako hapo?
Kwa majina naitwa Alex Kimario.
Ndio.
Hiyo ni fursa nzuri sana kwa sababu ukiangalia katika nchi yetu huwa tumezungukwa na nchi jirani, na bahati nzuri ni mema tuliopata sisi huwa tuna bandari ambayo tumezungukwa nayo. Sasa ina maana mizigo mingi inapoingia Tanzania, na tukiangalia bandari kama endapo swala la TRA na Forodha wanavyosema kwamba likiimarishwa vizuri, ina maana tayari uchumi utakuwa kwa kasi, kwa sababu zile nchi jirani zitakuwa na uhusiano mzuri sana na Tanzania katika biashara
Kwa hiyo mzee wangu tujiandae kuona mizigo kipeleka kule.
sana. Hii pia zamani hiyo nasema, lakini kulikuwa na biashara ilikuwa inatoka Msumbiji inakuja huku. Ilikuwa inakuja huku, kuna vitambaa vilikuwa vya kichwani vya kina mama vilikuwa natoka Msumbiji, vilikuwa vinahusika sana hapa, lakini baadaye vikapotea, havipo tena.
Jakaa ananiambia mpaka konokono walikuwa wanachukuliwa huko.
Kwa hiyo fursa ya Msumbiji na Tanzania ni nzuri sana kibiashara, na tunashukuru kwa Mama Samia kutuletea, kutukaribisha rais jana ameingia Tanzania, na tulikuwa tunamwangalia jinsi alivyopokelewa vizuri, na pia yeye amefurahi kuingia Tanzania na kuongea na rais wa Tanzania. Kwa hiyo ni fursa nzuri kiuchumi kitanzania na Msumbiji itakuwa kiuchumi zaidi.
Kwa hiyo ndugu yangu nitegemee batiki zako zinaenda kule sasa.
Zitaenda vizuri sana sana.
Haya bwana. Kuna mwingine anataka kuweka neno kidogo kwenye hilo? Ah, karibu mzee wa mwalimu ili tuondoke.
Asante sana. Na jambo lingine Tanzania tutanufaika nalo, bandari zetu kama bandari ya Mtwara itapata mizigo mingi sana ambayo itakwenda Msumbiji. Kwa hiyo pato la taifa litaongezeka. Ukiangalia bandari zetu nyingi hazipati, kama bandari ya Tanga haishibi mzigo, bandari ya Mtwara haishibi mzigo, ni hapa Dar es Salaam tu. Kwa hiyo fursa kama hiyo ni vizuri sana. Mama amefanya jambo likubwa sana ambalo la kihistoria kwa kweli. Nimpongeze Mama Samia. Kwa hiyo aongeze bidii tu kufungua milango, mataifa mengine yatapisha mizigo kwa wingi kwenye bandari zetu.
Sawa. Safi sana.
Mheshimiwa.
Bwana amekaa vizuri hiyo, mwenyekiti chukue hiyo mic hiyo, tuendelee na vitu vingine. Bwana TRA yaja na msako wa kwepa kodi sugu. Da! Bwana mwenyekiti, bado kuna watu wanakwepa kodi rafiki yangu na elimu yote hii.
Wapo.
Hii inasababishwa na nini? Yaani kwa wewe unavyokaa kaa hapa Kariakoo unapiga zako biashara, wakwepaji kodi kwa nini wanaendelea kuwepo wewe unavyotazama? Na hapa natamani tuangalie nafasi ya mfanyabiashara katika kujenga Tanzania yetu hii.
Unajua kila ukicha maduka yanafunguliwa kila mtu, kwa hiyo serikali ndio inatakiwa wanaokagua waendelee kukagua kwa usahihi kabisa. Kwa hiyo kwa mfano kama mtu akishafungua duka kama miezi miwili kabla hajapitia mtu wa leseni, lazima ataendelea kuwepa kodi, lakini wakiwa wanapitisha wanapita kwenye maduka maduka wakishirikiana na jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, kwa hiyo tunaweza tukawabaini ambao wanakwepa kodi.
Ala. Kwa hiyo sababu ni uwepo wa maduka mapya ndio sababu ya kukwepa kodi mwenyekiti.
Maduka mapya na kufuatana na waziri wetu Jafo tulivyokuwa, kama jana nilikuwa niko kwenye operation ya kukagua watu ambao wana nani, na kuna baadhi ambao tumekuta hawana vibali na hawana mashine ya EFD, bado ndio hao wakwepa kodi.
Hilo tutalipiga hilo.
Kwa hiyo kama hivi tulivyoanza kupitia kila duka hadi duka ambao watu wanafanya biashara ya fursa za Tanzania, tumekuta wakwepaji wa kodi ni wengi. Unakuta mwekezaji ana mashine ya EFD, Mtanzania ana mashine ya EFD, wao bado wanatumia mfumo wa vitabu. Kwa hiyo ukwepaji wa kodi kama hivi serikali inavyozidi kupitia, tutabaini mambo mengi.
Bwana, kuna changamoto mpaka wadau wanakwepa kodi au shida nini mzee mwenzangu? Ah, Jakaya unaitaka. Karibu na au watu hawajui umuhimu wa hii mambo.
Asante. Kwanza watu wanatakiwa walipe kodi. Ukilipa kodi wewe ndio mzalendo. Haya tunayolalamikia wageni kuja kufanya vya kwetu, alafu wewe ufanyi vya serikali, wewe ni mhujumu uchumi. Kwa jambo la kwanza, kama itawezekana, ili swala la kulipa kodi, kuna watu wengi hawana tini za mlipa kodi nyingi sana. Mfano gorofa lililoanguka, kuna watu wataenda kupoteza haki zao za msingi, kwa sababu zaidi ya wafanyabiashara 30 na walikuwa wanafanya biashara na zaidi ya miaka 3 kwenye lile jengo. Mimi nilikuwa na shauri mamlaka wawashirikiane na jumuiya na wenye majengo. We mpangaji, yule mtu baada ya kuingia kusaini naye mkataba wali kile chumba ampitie, ushakata tini, Una leseni ya kufanya biashara hiyo ambayo umekusudia kufanya? Hii jambo itakuwa rahisi sana. Wapo ambao wanafanya biashara kienyeji.
Kuna watu wafanya kienyeji wanakwepa kodi.
Yes, na tabu nyingine, wafanya biashara sisi sio wazalendo wa kweli. Tunajua fulani fulani hana tini, yupo, hatumsemi, hatuchukui hatua yoyote.
Hatumsemi.
Ukichukua hatua kuipeleka kule na wenyewe wanarudi, ah, yule bwana mzee Kasim ishi naye vizuri. Ukishasikia hili neno ujue kaenda kukuchoma huyu.
Ishi naye vizuri.
Kwa hiyo huyu jirani yako huwezi kuishi naye vizuri tena wewe.
Ndio.
Aba kumbe kanichoma ni huyu. Lakini zile taarifa zikiwa siri, bwana duka namba 90 yule anafanya biashara kienyeji, mkataba wa jengo anao, lakini yule afanyi, ana leseni, ana tini.
Yes. Afuate taratibu zile.
Mimi kodi kubwa nalipa mimi. Kwa ile watu wote wakiwa wanalipa kodi kidogo kidogo, hata wewe kwako itapungua. Kwa mimi nashauri washirikiane na jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, washirikiane na wenye majengo Kariakoo. Kila mtu atakuwa na tini na wote tutalipa kodi inastahili kulipwa.
Sawa sawa.
Asante.
Mzongo, labda kuna changamoto ambazo zinapelekea watu wasilipe kodi na kukosa uzalendo huu, au wewe unalitazama vipi kwenye hili swala la watu kukwepa kodi, kana kwamba mpaka TRA wenyewe wanakuja na msako wa kuwa nani hao wanaokwepa kodi kwa namna moja ama nyingine? Wewe vipi ndugu yangu? Natamani nipate mtazamo wako bwana kwenye hili. Mzee wangu karibu sana. Nimekupa kwa kushoto, tafadhali. Karibu.
Mtizamo ni kweli kukwepa kodi kupo sana na sana sana wanatumia sana sana wengi tumegundua kwamba anavyosema mwenyekiti hapo, wengi unakuta anatumia nani, wanatumia majina ya Watanzania, Watanzania.
Hii weka hapa.
Yaani kama mimi dukani kwangu jirani nakuta ni Mtanzania anauza duka pale zile bidhaa, lakini sio za kwake, ni za wageni. Kwa hiyo unakuta ushindani unakuwa kitu unauza shilingi 10,000, yeye anauza 10,000, wewe unauza 15, hamwezi kufanana. Kwa hiyo hilo limo sana, ukwepaji wa kodi upo mkubwa sana.
Safi sana. Kwenye hili la kodi ndugu zangu, shida nini? Tunajua faida ya sisi wafanyabiashara tukiweka kodi zetu vizuri hapo, twende kwenye mambo mengine ndugu yangu.
Kiukweli ndugu mtangazaji Lupokela, ni dhambi kubwa sana tunapokuwa tunamlalamikia Mama Samia kwamba kuna baadhi ya sehemu ambazo tunahangaika kama wananchi wake kwamba hatuna madaraja, hatuna madawati, alafu ni dhambi.
Ndio.
Mimi kulikuwa kuna jambo nimuombe Mama Samia, nashindwa hata kumuomba kuona kwamba kitafakari jinsi watu wanavyokwepa kodi. Sasa unamuombaje wakati unaona kodi zenyewe hata watu wanakwepa, watu hawalipi?
Kuna watu hawalipi.
Sasa unamuombaje? Wewe hela umeificha huko, alafu unasema kwamba Mama Samia akufanyie hivi.
Unataka barabara.
Unataka barabara, unataka kivuko. Kwa mfano kama sisi kule pamoja na haya yote lakini tunajitahidi kama wafanyabiashara kuhamasishana kwamba jamani tulipe kodi ili tuletewe maendeleo kama wananchi, kama ni madawa hospitalini tupate, kama ni nini tupate, kama ni madaraja tupate.
Ndio.
Kuna ombi moja nilikuwa nimuombe Mama Samia. Pale kwetu kweli tunamshukuru kweli kwa kazi kubwa aliyotufanyia. Katujengea mashule, shule tatu, panaitwa Bangulo kwa Chacha au Bangulo CCM.
Wapi huko nakuuliza? Bangulo huko.
Ukipita tu Kinyerezi.
Ah, Kinyerezi hiyo.
Hapa hapa hapa. Bangulo pale. Katujengea shule vizuri, katujengea sekondari, watoto wanasoma vizuri kabisa. Isipokuwa kuna changamoto tu ndogo kidogo. Changamoto ya pale ni vivuko tu, Bwana Lupokela. Ni vivuko tu.
Lakini yote kwa sababu ya kodi.
Tunamshukuru kweli kwa hizo kodi amezifanyia kazi. Lakini sawa sawa ametuvalisha nguo ila akatuacha miguuni hamna nini? Hamna viatu. Kwa hiyo tunaomba atuvalishe viatu kwenye vivuko hivi viwili.
Ah, msikilize Jakaya anasemaje hili hapa.
Tunalipa kodi, tunalipa kodi.
Alipe kodi
Na ndio maana
Hii viatu?
ili tununuliwe viatu.
Bwana Lupokela, kiukweli mama tunampongeza kazi amefanya. Katujengea mpaka kituo cha polisi.
Ila tatizo kuna watu wanakwepa.
Tatizo tu kwamba mvua kama hii imenyesha watoto wajeenda shule. Vivuko havivukiki. Kwa hiyo tunaomba serikali ya mtaa pamoja na hata kama ananisikia hapa mama, wananiangalia, ninaomba kiukweli hata Jerry Silaa mbunge wangu aangalie, alituchangia sisi wananchi, tulichanga tuna zaidi kama milioni 4 hivi tunayo pale, bado atusaidie tupate tu kivuko, watoto wavuke waende shule, wamama wakiwa wanaumwa au yoyote anaumwa avuke aende hospitali, si zipo?
Wanakuangalia, Waangalie hilo. Bado kidogo tu.
Ni hivyo vivuko tu viwili Lupokela.
Ndio. Sawa. Bwana limefika. Jakaya anataka kumsaisha.
Kidogo tusimwite tu mama Samia, Mama Samia, hapana. Tumpe heshima yake. Rais wa Jamhuri, Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hata Juma Aweso pia ana mtoto anaitwa Samia. Watu watajua labda ni mtoto wa Juma Aweso.
Ndio.
Mama Samia.
Rais wa Jamhuri, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Hassan Suluhu, sio Mama Samia.
Mheshimiwa, anza na Mheshimiwa Rais wa Muungano wa Tanzania. Haya. Haya, sawa. Sawa. Bwana, kwa hiyo umemaliza lakini.
Bwana, namaliza hivi, namuomba mama, namuomba rais wangu, mama yangu Samia Hassan Suluhu atukumbuke katika eneo hilo.
Malizia kwenye kodi. Haya, sawa. Lakini yote anasema unasema?
Tulipe kodi tuvalishwe viatu. Tulipe kodi. Hapa tulipokaa tulikuwa hatukai hapa, hatukai hivi. Mheshimiwa mwenyekiti shahidi, hapa tulikuwa tukai hivi hapa. Tumewekewa paving, tuna taa zile pale.
Lakini kwanza ulipe kodi. Lakini kwanza
Kwanza tulipe kodi, maendeleo yapo tu yanakuja.
sawa. Haya, karibu ndugu yangu. Ulikuwa unasemaje kwenye hili swala la ukwepaji wa kodi?
Asante sana.
Na nataka kujua hapo wakati tunazungumza umuhimu pia wetu sisi wafanyabiashara,
Na kuna wakati nilisema tunataka rais wa namna gani na hata hapa kusimamia kodi. Uliwahi kusema hapa nyuma, niliwahi kusema hapa nyuma kwa mwandishi wa habari. Tunataka rais wetu anasimamia kodi yetu na ifanye kazi kujenga barabara, mahospitali na mashule. Niliwahi kuzungumza hapa nyuma. Ndio haya nayaona sasa. Sasa tunataka, mnasema kuna watu wanakwepa kodi. Hebu tuwaite watu wanakwepa kodi, tuwape shida yenu ni nini?
tuwaulize, wewe unakwepa kodi kwa nini?
Tuwaulize, kwa nini mnakwepa kodi? Tusiwaharasi. Tusiende kama tunaenda kupigana nao vita. Tuwaite, tuwaambie kwa nini mnakwepa kodi? Shida yenu ni nini? Hebu tuambieni mnataka mlipe kiasi gani cha kodi? Ndio uzalendo huo.
Sasa kuna wadau huku wanauliza maswali, unasema?
Hao wanaokwepa kodi tumesema wengi ndio wao, asilimia kubwa ndio hao wageni.
Lakini mdau huku anasema naye.
Ni hivi, mtu anayekwepa kodi automatically huyu ni ana nia nzuri na nchi yake, anaweza akajitokeza.
Haya, endelea kuchambua, amekuuliza.
Mimi nasema wasawa hapa wanaolipa kodi. Lazima wageni. Nasema Mtanzania mzalendo anayekwepa kodi ni mwenzetu. Sio kupeleka TRA kwenda kumfilisi. Ni sasa sana kwenda kuua ng'ombe ambaye unataka kumkamua maziwa.
Kwa hiyo wamuite.
Muiteni, waiteni.
Huyu ng'ombe anakaa.
Wewe si binadamu? Waiteni tuwaulize kwa nini mnakwepa kodi, msio wazalendo? Shida yenu ni nini? Ni mtaji mdogo au ni kwa nini? Tukae nao, mnataka nini? Kama mnataka mlipe kodi, mnataka kiasi gani? Tuwakadirie. Serikali ipate mapato, sio kwenda kuwafilisi.
Okay.
Si haipendezi.
Haya.
Tuwaite, tuwazungumze nao, tuwaambie lipeni kodi. Ili muwe wazalendo, lipeni kodi, serikali ipate fedha.
Sawa, wewe unafikiri wewe ni mfanyabiashara pia.
Sio kwenda kuchukua mitaji yao.
Wewe unafikiri kwa nini wamekwepo na kumekwepo na kundi hilo la watu ambao pengine wanakimbia?
Labda kuna kikwazo hapo kwenye mambo ya watosha ushuru wa kodi.
Kwa hiyo unafikiri kuna kikwazo kikiwekwa sawa?
Kuna jambo ambalo alikwepa kwepa ambalo halijakaa sawa.
Ala.
Wawaite waulize wajue. Ukitaka kutibu ugonjwa, nenda mchunguze mgonjwa unaumwa nini, ndio utajua tiba yake, utampa dawa gani ya kumtibu aweze kupona. Sio kwenda kusema mgonjwa huyu mgonjwa atakufa tu. Hapana. Tukamua huyu mgonjwa. Hapana. Muite. Mwambie we mgonjwa shida yako imeanzia wapi? Ndio utajua chanzo cha tatizo nini. Kwa nini anakwepa kodi?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tusikimbilie kwenda kuleta TRA na askari na mabunduki kwenda kufunga duka lake. Hiyo sio demokrasia hiyo.
Athari za ukwepaji wanazijua?
Hata za ukwepaji.
Huo kodi yenyewe.
Sasa inategemea sasa.
Wewe si ndio unatakiwa uambie kuna athari gani?
Ya serikali kuza mapato. Utashindwa kujenga mashule na mabarabara.
Hapo tumeelewana.
Utashindwa kwenda kulipa madaktari na majeshi yetu.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri tukawaita tuambie ongezeni kile kapu la taifa lijaa hela, lipeni kodi.
Sawa. Sawa.
Mmekwama wapi?
Sawa.
Hiyo ndio maneno.
Naona haya. Wewe mzee ulikuwa unataka kuweka jambo sawa au?
Nilikuwa nataka nitie neno kidogo tu.
Hapo kwenye uchambuzi huu.
Kidogo kwamba tumeona hapa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo na TRA kila siku wanatoa elimu. Na jana pia mwenyekiti wetu alialikwa kwenye chuo cha kodi. Hapa lilikaa tenti hapa mwezi mmoja, zaidi ya mwezi mmoja, yule ambaye hana tini aje.
Ndio.
Na sisi baadhi ya viongozi tulikuwa tumepita duka kwa duka, tunajua kabisa huyu hana. We bwana fanya ufanyavyo, nenda kachukue tini. Swala la kukadiriwa, mnakaa hivi, sheria inaruhusu kujadiliana. Na sasa hivi sio ile kabla eti unachukua unaanza kukadiriwa kabla hujaanza biashara, hapana.
Umenielewa?
Uone.
Wakuone, dukani kwako ndio hapa, ili bwana kwa mwaka utatupa milioni. Ili bwana hapana, milioni nyingi nifanyeni 300,000. 300,000 ndogo, mnakubaliana hivi. Kwa hiyo sisi sasa ambao tunawajua tuko field hapa, tuendelee kuwapa elimu wenzetu. Jamani, hakuna faini, hakuna nini, kakadi chini, nenda kakadiliwe, ili tuwe na walipa kodi vizuri. Hata tukipeleka jambo letu serikalini, wanajua walipa kodi watatusikiliza.
Safi.
Tulipe kodi kwa maendeleo ya taifa letu.
Mwenyekiti, wewe ni mwenyekiti hapa, lihitimishe hili. Lakini sasa hivi hali ya ulipaji na mnavyoishi na wenye mamlaka yao.
Sisi watu, baadhi ya watu wanaendelea kulipa kodi kama tunavyosema, TRA ashirikiana na jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo waanze kuangalia watu ambao hawajasajili biashara yao wasajili, kwa sababu kama mtu unaweza ukaenda ukalipa mwenye nyumba kodi, inakushindaje kulipa?
Tumalize hilo.
Kwa hiyo ni vitu vingine inatakiwa, kwa sababu kama Kassim Majaliwa Master alivyosema hapa, TRA wamekuja wamekaa mwezi mmoja, watu waende wakakadiriwe, kama ana T namba aje hapa akadiriwe, kila T namba ni bure. Kwa hiyo kama serikali ikianza kushirikiana na jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo kuwabaini ambao hawalipi kodi, hata ikiwachukulia hatua itakuwa sahihi kabisa. Hiyo wanaikosesha serikali mapato.
Sawa bana, mimi kwa hiyo tumekubaliana kwenye ishu ya kodi, tumeifunga vizuri, na kwenye ishu ya ushirikiano bila shaka tumekubaliana kwamba ushirikiano na Msumbiji hii ni neema kubwa kwa wafanyabiashara, lakini pia Tanzania itakuza uchumi wake.
Sawa. Neema ni neema, ni fursa wafanyabiashara. Sawa.
Kwa hiyo bwana, tufunge bila shaka, au kuna jambo hapa nataka tuliondoke nalo hapa?
Ni sahihi.
Kwa hiyo bwana, mimi nafikiri Tanzania Msumbiji neema tele kama inavyoandikwa, kama inavyosomwa kwenye maeneo mbalimbali.
Sawa.
Kidogo siasa.
Ni kweli.
Maana kuna jamaa kwa sababu bwana muda tayari umeisha kaka Lupokela. Sasa bwana ya G55 bila shaka mnayasikia. Nani mwanasiasa? Ai, CCM yahakikishia wananchi amani katika uchaguzi mkuu, ulikuwa unaitaka kwamba vipi?
Ni kwamba
Mbe tukusikie hapo.
asante mtangazaji, ni kwamba CCM yawahakikishia wananchi amani katika uchaguzi mkuu.
Karibu.
Mimi nauliza swali, anayehakikishia wananchi amani ni nani?
Sasa CCM wamesema.
Anayetakiwa ahakikishe na aseme haya sio CCM, ni serikali yenyewe kuhakikishia wananchi kwamba amani juu ya uchaguzi mkuu itakuwepo.
Kwani serikali chama tawala nani?
Wewe uone kama kuna mkanganyiko hapo? Haya, huyu akizungumza hivi na chama kingine kikizungumza
Inakuwa balaa au?
inakuwa ni balaa. Kwa hiyo serikali yenyewe ndio ina mamlaka ya kuzungumza ya kwamba uchaguzi utakuwa na amani na salama kabisa, msiwe na wasiwasi wananchi wangu, watu tutakuwa tuna amani.
Bwana uchaguzi utakuwa sawa. Sasa jamani na dakika 2 tu. Kidogo kidogo, mzee mwalimu kidogo. Jamaa kachokoza naona naita kidogo sana.
Mimi nashukuru mzee mheshimiwa. Mimi nafikiri nilishawahi kuzungumza hapo nyuma.
Unaimalizia.
Aliyezungumza mzee Warioba na mzee Butiku wasiyapuuze, ni haki ya nchi, wayafanyie kazi.
Alafu kumbuka wewe ni mwana CCM. Kumbuka wewe ni mwana CCM.
Ni mwana CCM, ni kada wa CCM, lakini mzee Warioba ni mtu anaheshimika katika taifa hili tangu enzi ya Mwalimu na mpaka leo.
Ala,
Na mzee Butiku yale aliyozungumza hapa nyuma yawayafanyie kazi.
Sawa.
Wasipofanyia kazi, ukishupaza shingo utaumia shingo.
Sawa. Bwana Jakaya alikuwa anasema tunamalizia.
Mimi nadhani hawa watu wengi vyama vya siasa vatusomi katiba zao. Hii ni sehemu ya chama pia kuzungumzia amani ya nchi. Kwa hiyo walichokizungumza Chama cha Mapinduzi si kosa kuzungumzia kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa na amani, sio kosa. Pia lazima Watanzania wakumbuke, jana tumepata msiba wa waziri mkuu wa kwanza mzee wetu Cleopa Msuya. Kwa hiyo msiba unaandaliwa kule kwao Mwanga Lembeni kule.
Ndio, naam.
Kwa hiyo tuna msiba pia na viongozi wetu wa muda mrefu walioko.
Kiongozi wa muda mrefu sana. Bwana mwenyekiti, kwa kuhitimisha,
Naam. Naam.
yalikuwa maoni yanabaki kuwa
Ambaye alikuwa maoni abaki kuwa maoni. Na kijiwe maoni yetu yako hivyo, kila mtu ana maoni yake.
ndio.
Kwa hiyo aangalie cha kuchukua.
Bwana, cha kuchukua uchukue, ambacho sio cha kuchukua kiache, lakini ni just maoni.
Kiache hapo.
Sawa.
Ni maoni tu ya wadau kuhusiana na masuala mbalimbali. Kikubwa tukushukuru sana ndugu yangu ambaye ulikuwa unatushuhudia na kutusikiliza wakati wote. Niko katika kijiwe cha Raha Square kwa wafanyabiashara hapa. Mimi naitwa John Lawrence Pokela. Jamani, asanteni kwa maoni yenu na makofi kwenu. Mpaka wakati mwingine.